Na unaambiwa kule bwana kwenye kambi ya Young Africans kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa impress sana kumvutia zaidi kocha mpya Romain Folz.
Naam. Kocha mpya ya.
Na ukiangalia hata sajili zao pia ambazo Yanga wamezifanya bwana, watu wanasema kwamba ni sajili za akili kubwa na za viwango vikubwa kiasi kwamba ni rahisi kwa wachezaji hao kuweza kukubalika kwa kocha yeyote ambaye anawaona hata kama ni kwa mara ya kwanza.
Ndio, ndio, ndio.
Tuzungumzie usajili wa Yanga ambao wameufanya msimu huu na wakiwa kule nchini Rwanda wakiwa wanajiandaa na mchezo wao wa siku ya hapo kesho dhidi ya Rayon Sports.
Naam,
Usajili wa Yanga umeuonaje na unaamini kwamba usajili uliofanyika unaweza ukawapa manufaa Yanga kuelekea msimu ujao?
naam. Kwa namna ambavyo nimeweza kutazama usajili wa Yanga, unawaona wakisajili kwenye sehemu ambazo tayari walikuwa wameondoka ni baadhi ya wachezaji.
Yes. Ndio.
Unajaribu kuangalia baadhi ya sehemu ambazo Yanga walikuwa wanahitaji watu baada ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimu ndani ya kikosi kuweza kuondoka.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia eneo la kiungo, walikuwa wanahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuituliza timu.
Ndio. Ndio.
Ukijaribu kuangalia msimu uliopita, ulikuwa unajaribu kutazama namna ambavyo wanavyomkosa Khalid Aucho, unaona picha ambayo walikuwa nayo uwanjani ilikuwa inabadilika, lakini mwisho wa siku Khalid Aucho ameondoka.
Yes.
Kwa hiyo kila ambacho alikuwa anakionyesha, tuna imani kinakuwa ni kitu kipya.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kinatakiwa kufuata ni wakati ambao nyota mpya
Ndio.
Conte, Barakonte anatakiwa kwenda kuonyesha sasa, kama sio kile kitu halisi ambacho alikionyesha Khalid Aucho, basi at least awe na nusu ya kile ambacho alionyesha.
Bala Conte. Okay.
Ukijaribu kuangalia pia kwenye eneo la ushambuliaji kuna sura mpya ambazo zimeingia, na kulikuwa kuna sura mpya ambazo, sura ambazo zilikuwepo msimu uliopita ambazo msimu ujao hazitaonekana tena.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Yanga ambavyo wamesajili kulingana na mahitaji ya timu.
Okay.
Kwa hiyo tunatarajia sasa kwenye kila ambacho kilikuwa kinaonyeshwa na wachezaji ambao wameshaondoka, je, hawa wanakwenda kutupa kitu gani kulingana na kile ambacho kilionyeshwa na wachezaji walioondoka?
Waliopita.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, maingizo mapya ni wachezaji ambao Yanga wameangalia sana performance yao kwa msimu uliopita.
Ndio. Yeah.
Ukijaribu kuangalia mchezaji kama Celestine Ecua, yeye ameongezwa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwa takwimu zake huku alikotoka ni kwamba alikuwa ni MVP kwenye ligi yao.
MVP wa Ivory Coast, yeah.
Lakini pia alikuwa ni mfungaji bora namba 2, kwa maana alizidiwa bao moja tu na yule ambaye aliibuka kinara kwenye tuzo za ufungaji bora kule kwenye ligi ya Cote d'Ivoire.
Alichukua, yeah. Ya Ivory Coast, yeah.
Lakini pia alihusika kwenye mabao 25 kiujumla, akifunga 13 na kutoa assist 12.
Ndio. Ndio.
Unakuja pia kwa bwana mdogo huyu Lassine Kouma, naye yeye pia alihusika kwenye mabao mengi akiwa na kikosi cha Stade Malien.
Cha Stade Malien.
Japo ukiangalia nafasi ambayo anacheza namba 8 ile, sio ni mtu ambaye yupo karibu sana na lango, lakini alifanikiwa kuhusika kwenye mabao mengi sana.
Ndio. Yeah.
Pengine performance wise ya wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga ina guarantee sasa Yanga kwenda kufanya vizuri na kwenda kutetea kile ambacho wanacho walishinda katika msimu uliopita.
Ndio. Kabla ya kutabiri kwamba mchezaji anakwenda kukupatia kitu gani, lazima awe na kitu ambacho anaweza kukushawishi kwamba atakwenda kukitimiza kila ambacho unatarajia.
Ndio.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia baadhi ya namba ambazo wameweza kuzitekeleza hao wachezaji wapya kwenye vilabu vyao ambavyo wametoka, wanakupa wao ushawishi wa kwamba hata wakija Yanga wana uwezo wa kukupa ubora fulani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Angalia namna ambavyo Ecua alitoka pale kwenye klabu yake na kuweza kujiunga na ASEC Mimosas. Alichukua muda mfupi sana kuweza kubadilisha upepo na kuwa MVP wa ligi. Unajaribu kumwangalia nyota huyo ambaye umemtaja ametokea Stade Malien, Lassine Kouma, alikuwa ni mchezaji mdogo ambaye walikuwa wanaamini kwamba ni moja ya nyota ambao ni moja ya tumaini kubwa kwa Stade Malien, lakini angalia performance ambayo ameionyesha pale kiasi kwamba anaaminiwa kwa umri huo kupewa unahodha ndani ya klabu kubwa na yenye historia kubwa ndani ya nchi ya Mali.
Yes, Lassine Kouma. Ndio. Akiwa na miaka 21 tu.
Kwa hiyo ukijaribu kutabiri amekuja kufanya makubwa pia ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia pia kwenye eneo la ushambuliaji wamemsajili Andy Boyeli ambaye ya akitokea pale Sekhukhune.
Yes, kwa mkopo. Yes.
Kabla ya kujiunga na Sekhukhune unamuona ni mchezaji ambaye alichukua tuzo mbili kubwa pale kwenye ligi ya Zambia, mfungaji bora na mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo unajaribu kuona picha ambayo Yanga wamejaribu kusajili wachezaji ambao hauhitaji muda mrefu sana kufanya evaluation ya uwezo wao.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wakati huo tukiendelea kusimulia haya, lakini pia tunataarifiwa kwamba Clement Mzize dili lake la kwenda kule Esperance de Tunis pia limekamilika na anatarajiwa kuondoka baada ya michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Tanzania.
Naam. Ndio. Limekamilika, ndio. Yeah. Ndio.
Pengine kuondoka kwa Clement Mzize ambaye alikuwa anaongoza safu ya ushambuliaji akiwa sambamba na Prince Dube inaweza kuwaletea changamoto Yanga au wachezaji ambao wamesajiliwa kwa maana ya Ecua pamoja na mwenzake Andy Boyeli, bila kumsahau kiungo mwingine mshambuliaji Mohamed Doumbia, huenda wakaikava ile nafasi bila shida yoyote.
Ndio. Ndio. Kwa wachezaji ambao natarajia kwamba watakwenda kubadilisha au watakwenda kuleta matumaini kwamba Yanga hawataathirika chochote na kuondoka kwa Clement Mzize, unamtazama mchezaji kama Celestine Ecua ni moja ya wachezaji ambao wanaweza kumaster kucheza kwenye position mbalimbali uwanjani kama vile ambavyo ilivyo kwa Clement Mzize. Clement Mzize ana uwezo wa kutumika kama namba 9, kwa maana ya namba 9 mshambuliaji wa kati.
Yes.
Pia ana uwezo wa kutumika kama winga wa kulia na kushoto. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hizi sifa unaziona pia kwa Celestine Ecua. Ecua yeye anakupa huo ubora kwa zaidi pia, ambapo yeye ana uwezo wa kutumika kwenye nafasi 4 uwanjani, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kutumika kama mshambuliaji wa kati, winga wa kulia na kushoto.
Yes.
Pia anaweza kutumika kiungo ambaye anakuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya namba 10. Kwa hiyo huo ubora ambao amejaribu kuonyesha Clement Mzize, naamini endapo ataondoka ndani ya klabu ya Yanga, kuna wachezaji ambao au nyota ambao wameweza kusajiliwa watakwenda kufanya hiyo kazi kama ambavyo alikuwa anaifanya Clement Mzize.
Sawa sawa. Ni kama Yanga walijua hivi au walifahamu mapema kwamba huenda wakamkosa Mzize baada ya tetesi za muda mrefu ambapo aliwahi kuhusishwa pia kujiunga kwamba timu kama Kaizer Chiefs pamoja na hii Wydad Athletic Club
Naam. Ndio. Ndio, Al Masry pia wanatajwa.
Al Masry pia waliwahi kumtaka kwa nyakati tofauti.
Ndio.
Kipindi kile yeye pamoja na Stephen Kiazizi walikuwa wanatajwa kwenda Wydad, lakini baada ya kuondoka Rulani Mokwena ni kwamba dili hilo likawa limekufa baada ya kuwa wamesajili mchezaji kutoka huko barani Ulaya.
Naam. Ndio. Likafa ya pale barani Ulaya.
Sasa ni kama Yanga walifahamu hivi kwamba kuna possibility kubwa ya kutokuwa na Clement Mzize katika mechi zao kwa msimu unaofuata, au unasemaje?
Ndio. Kwa namna ambavyo unaweza ukajaribu kukaa chini na kufanya evaluation,
Ndio.
unaweza ukawa unamtazama mchezaji kwa namna ambavyo anaanza kuperform katika kipindi fulani. Kwa hiyo una uwezo wa kutabiri kwa namna gani huyu mchezaji atakuwa na mwendelezo wa kiasi gani, kwa maana ya frequency yake au performance yake kwenda katika siku za mbeleni.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba huyu mchezaji inawezekana ikafikia wakati sasa tukashindwa kumbakiza au kubaki naye kwa sababu performance ambavyo anaionyesha, anahitaji, anakuonyesha indicator kwamba anahitaji kutoka, anaonyesha kwamba anahitaji kwenda mbele zaidi ya pale ambapo wewe unakuwa unakaa naye.
Kumdhibiti au kubaki naye, yes.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo Clement Mzize ameweza kuonyesha tangia alipojiunga na kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga, unamuona ni mchezaji ambaye anazidi kukua msimu baada ya msimu, ana perform msimu baada ya msimu.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni timu ambayo ilikuwa imekaa chini na kufanya evaluation, inatafuta mchezaji mwenye kaliba ya Clement Mzize.
Yes.
Kwa hiyo inaweza ikapitia hizo season ambazo rekodi zake ya wakishapitia hapo wanajua kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana ubora huo na anastahili kusajiliwa kwenye mataifa makubwa yenye soka.
Yes, inaweza kapitia rekodi zake kwa misimu hii ambayo amekuwa Yanga, yes. Sawa sawa.